جمال ربوع قلبي يخضر إحساسي ودربي وملامحي حين اهتديت.
نور الهداية زار صدري، هو مبتدأ أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa thana'u lillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya muallima Ibrahim 'allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqmana al-hikma atina al-hikmata wa fasla al-khitab. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mshafungua Bidayatul Hidayah, someni.
Bismillahi rahmani rahim. Wa'lam, na ujue, anna nnasa, kuwa watu, fi talabi lilmi, katika kuzengea ilmu, ala thalathati ahwalin, wako juu ya hali tatu. Rajulun, mtu, talaba lilma, ameizengea ilmu, liyattakhidhahu, ili aichukue ilmu hiyo, zadahu, ni zawadi yake, zadahu, ni chakula chake, ila almaadi, kwenda kwenye maregeo. Walam yaksid, wala hakukusudia, bihi, kwa ilmu hiyo, illa wajha Allahi, isipokuwa radhi ya Mwenyezi Mungu, wa dara al-akhirata, na nyumba ya akhera. Fahadha, huyu, min alfaizina, ni miongoni mwa wenye kufuzu. Wa rajulun, na mtu, talabahu, ameitafuta ilmu, liyastaina bihi, ili ajisaidie kwa hiyo ilmu, ala hayatihi alajilati, juu ya maisha yake ya duniani. Wayanala bihi, na apate kwa ilmu hiyo, alizza, utukufu, waljaha, na jahi, walmala, na mali. Wa huwa, na yeye, alimun bidhalika, ni mjuzi kwa jambo hilo, mustashirun, ni mwenye kutambua, fi qalbihi, katika moyo wake, rakakata halihi, ulaini wa hali yake, wa khissata maqsadihi, na uduni wa makusudio yake. Fahadha, huyu, min almukhatirina, ni miongoni mwa wenye kukhatirisha. Fa in ajalahu ajaluhu, ikimfanyia haraka yeye mauti yake, kabla taubati, kabla ya kutubia, khifa alaihi, kutaogopewa juu yake, min su'il khatimati, kutokana na mwisho mbaya. Wa baqiya amruhu, litabakia jambo lake, fi khataril mashiati, katika hatari ya matakwa ya Mwenyezi Mungu. Wa in wuffiqa litaubati, na akiafikiwa kutubia, kabla hululi alajali, kabla ya kushukiwa na mauti, wa adhafa, na akategemeza, ila alilmi, kwa elimu, alamala, amali, watadaraka, na akatadaraki, ma, kile ambacho, farrata fihi, amekipunguza ndani yake, min alkhalali, kutokamana na mwanya, iltahaqa bilfaizin, atakutana na wenye kufuzu. Fa inna taiba, hakika mwenye kutubia, min dhambi, kutokana na dhambi, kaman la dhamba lahu, ni kama ambaye hana dhambi. Wa rajulun thalithun, na mtu wa tatu, istahwadha alayhi shaitanu, amemtawali yeye shaitani, fattakhadha ilmahu, akaichukua ilmu yake, dhari'atan, ni chambo, ila takathuri, kwenda kushindana kwa wingi, bilmali, kwa mali, watafakhuri, na kufakhiriana, biljahi, kwa jaha, wataazzuzi, na kujitukuza, bikathrati latbai, kwa wingi wa wafuasi. Yadkhulu biilmihi, yuwaingia kwa ilmu yake, kulla madkhalin, kila mahali pa kuingia, rajaa, hali ya kutarajia, an yaqdhiya, atekeleze, min dunya, kutokamana na dunia, watarahu, haja yake. Wa huwa, na ilhali yeye, maa dhalika, pamoja na hilo, yudhmiru, yuwaficha, fi nafsihi, katika nafsi yake, annahu, kuwa yeye, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, bimakanin, yuko katika mahali patukufu, litisamihi, kwa kule kujitia alama kwake, Bisimati lulamai, litisamihi, kwa kujipamba kwake, bisimati lulamai, kwa kipambo cha wanazuoni, watarasumihi, na kujichora kwake, birusumihim, kwa ile michoro yao, manake kule kuvaa nguo zao na kujiweka kama wao, fi zayi, katika kipambo, walmantiki, na matemshi, maa takalubihi, pamoja na kukakamia kwake, ala dunia, juu ya dunia, dhahiran, nje, wa batinan, na ndani. Fahadha, basi huyu, min alhalikin, ni miongoni mwa wenye kuangamia, wa min alhamqa, na ni miongoni mwa mapite, almaghrurin, waliodanganywa, walioghuriwa. Bismillahi rahmani rahim. Waalam, na ujue, anna nnasa, kuwa watu, fi talabi lilmi, katika kuizengea ilmu, ala thalathati ahwalin, wako juu ya hali tatu. Rajulun, mtu, talaba lilma, amezengea ilmu, liyattakhidhahu, ili aifanye ilmu hiyo, zadahu, ni zawadi yake, ila lmaadi, kwenda kurejea, walam yaksid, wala hakukusudia, bihi, kwa ilmu hiyo, illa wajha Allahi, isipokuwa radhi ya Mwenyezi Mungu, wa dara alakhirata, na nyumba ya akhera. Fahadha, basi huyu, min alfaizin, ni miongoni mwa wenye kufuzu. Wa rajulun, na mtu, talabahu, ameizengea ilmu, liyastaina bihi, ili ajisaidie kwa ilmu hiyo, ala hayatihi alajilati, juu ya maisha yake ya duniani, wayanala bihi, na apate kwa ilmu hiyo, alizza, utukufu, waljaha, na jaha, walmala, na mali. Wa huwa, na ilhali yeye, alimun bidhalika, ni mjuzi kwa hilo, mustashirun, ni mwenye kutambua, fi qalbihi, katika moyo wake, rakakata halihi, ulaini wa hali yake, wa khissata maqsadihi, na uduni wa makusudio yake. Fahadha, basi huyu, min almukhatirin, ni miongoni mwa wenye kukhatirisha. Fa in ajalahu ajaluhu, yakimfanyia haraka yeye mauti yake, kabla taubati, kabla ya kutubia, khifa alaihi, kutaogopewa juu yake, min sui lkhatimati, kutokamana na mwisho mbaya. Wa baqiya amruhu, litabakia jambo lake, fi khatari lmashiati, katika hatari ya matakwa ya Mwenyezi Mungu. Wa in wufiqa litaubati, na akiafikiwa kutubia, qabla hululi lajali, kabla ya kushukiwa na mauti, wa adafa, akategemeza, ila lilmi, kwa ilmu, alamala, amali, watadaraka, na akatadaraki, ma, kile ambacho, farata, amepunguza, fihi, ndani yake, min alkhalali, kutokana na mwanya, iltahaqa bilfaizin, atakutana na wenye kufuzu. Fa inna taiba min adhambi, hakika mwenye kutubia kutokana na dhambi, kaman la dhamba lahu, ni kama ambaye hana jinsi ya dhambi yoyote. Wa rajulun thalithun, na mtu watatu, istahwadha alayhi shaitanu, amemtawali yeye shaitani, fatakhadha ilmahu, akaifanya ilmu yake, dhari'atan, ni chambo, ila takathuri, kwenda kushindana kwa wingi, bilmali, kwa mali, watafakhuri, na kufakhiriana, biljahi, kwa jaha, wataazuzi, na kujitukuza, bikathrati latbai, kwa wingi wa wafuasi. Yadkhulu biilmihi, yuwaingia kwa ilmu yake, kulla madkhalin, kila maingilizi, kila mahali pa kuingia, rajaa, hali ya kutarajia, an yaqdhiya, atekeleze, min ad-dunya, kutokana na dunia, an yaqdhiya, akidhi, msifasiri kutekeleza, rajaa, hali ya kutarajia, an yaqdhiya, akidhi, min ad-dunya, kutokana na dunia, watarahu, haja yake. Wa huwa, na yeye, maa dhalika, pamoja na hilo, yudhmiru, yuwaficha, fi nafsihi, katika nafsi yake, annahu, kuwa yeye, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, bimakanin, yuko mahali patukufu, litisamihi, kwa kule kujipamba kwake, bisimati lulamai, kwa kipambo cha wanazuoni, watarasumihi, na kujichora kwake, birusumihim, kwa michoro yao, fi zayi, katika kipambo, walmantiki, na matemshi, maa takalubihi, pamoja na kukakamia kwake, ala dunia, juu ya dunia, dhahiran, nje, wa batinan, na ndani. Fahadha, huyu, min alhalikin, ni miongoni mwa wenye kuangamia, wa min alhamqa, na ni miongoni mwa mapite, almaghrurina, walioghuriwa. Someni. Bimakanin, yuko mahala patukufu. Litisamihi, wa min alhamqa, wa min alhamqa. Darsa ya leo Al-Imamu al-Ghazali amewagawanya wenye kutafuta ilmu makundi matatu. Darasa ya leo Al-Imamu al-Ghazali amewagawanya wenye kutafuta ilmu makundi mangapi? Matatu.
Kundi la kwanza amegawanya, kuna mtu yatafuta ilmu, lengo la kutafuta ilmu ni ilmu imsaidie kumpeleka akhira. Al-Imam Al-Ghazali asema huyu amefaulu 100%, hakuna mjadala. Kutafuta ilmu ili ikusaidie kukupeleka kwa Mwenyezi Mungu umefaulu. Sampuli ya pili, kuna mtu yatafuta ilmu si kwa sababu ya kushindana na watu, atafuta ilmu kwa sababu mambo yake, maisha yake hapa duniani yawe mazuri. Yajua kwamba akisoma akiwa na mashahada atapata kazi nzuri, atakuwa yeye ndiye shehu, ndiye mudiri, atakuwa yeye ndiye kadhaa. Ni kama ulimwengu tunaoishi leo, kile utakayemsikia atakwambia ulimwengu ni wa makaratasi, mpaka ilikuwa ilmu haitafutwi tena, kila mmoja atafuta makaratasi. Na mimi napenda niwaambie, msighurike kumuona mtu sijui ana shahada ya kulia, sijui huyu mtu ana shahada ya majistiri. Wengi katika wao ni povu. Wengi katika wao ilmu za kihakika ni hizi ambazo sisi twazisoma. Sizungumzi kwamba namdharau mtu, sizungumzi kwamba mimi nadharau mtu kuwa na shahada ya doktora, kuwa na shahada ya majistiri, kuwa na shahada ya baccalaureate, mimi sidharau. Lakini watu wameambiana siku hizi kwamba ni ulimwengu wa makaratasi, mpaka imekuwa watu badala ya kusoma sasa watafuta nini? Watafuta hayo makaratasi tu. Imekuwa hivi sasa mtu badala ya kusoma aelewe hisabu yake yote, vipi nitakuwa na shahada ya doktora, vipi na mimi nitakuwa. Tofahamiana vijana. Kwa hivyo kuna watu wasoma si kwamba lengo lao wataka washindane, lengo lao wao wataka wawe wapate maisha mazuri hapa duniani, wataka wapate shahada kubwa kubwa. Sasa watu hawa Imam al-Ghazali asema wako katika khatarul mashia. Khatarul mashia ni hatari ya matakwa ya Mwenyezi Mungu. Mtu kama huyu ikiwa atatubia, basi fa inna taiba min adh-dhanbi kaman la dhanba la. Ama kama hatatubia, basi kwa sababu ilmu yake ilikuwa ni ya kutafuta maisha ya duniani, huyu Mwenyezi Mungu atamwangalia mwenyewe. Ndio maana khatarul mashia. Khatarul mashia Mwenyezi Mungu ataangalia ni ile wa matashauna illa an yasha Allah. Mwenyezi Mungu ataangalia, atakuadhibu ni kazi yake, atakutia peponi ni kazi yake. Huyo ni mtu sampuli ngapi? Mtu wa kwanza yatafuta ilmu impeleke akhera. Mtu wa pili yatafuta ilmu kwa sababu hapa duniani akimbie na magari na aonekane bwana mkubwa. Kuna sampuli ya tatu, mtu yatafuta ilmu, lengo haswa la kutafuta ilmu ataka kufakhiriana, mijadala, mashindano, aonekane yeye ndiye kingi, yeye ndiye nani, yeye ndiye hujjatul islami. Yuwasoma ataka ile kukusanya dunia, watu wamwangalie yeye, mawaziri. Sasa huyu ndiye ambaye Imam al-Ghazali asema huyu ni katika alhalikina, huyu maskini ameangamia. Lakini hakutosheka kwa kusema ni katika alhalikina, asema wa min alhamqa, ni miongoni mwa ile mipite, ile mijura, almaghrurina, walioghuriwa. Kwa nini Imam Ghazali asema anayetafuta ilmu kwa ajili ya kushindana ni katika mapite? Darasa yetu ya kesho biidhnihi tabaraka wa taala tutaona baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zinazowazungumza ulama usui, wanazuoni waovu, wanazuoni ambao wasoma si lengo la kuwaongoza watu, si lengo la kujiongoza wao, ni lengo la kusumbua watu wengine na kuwatatiza. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie elimu yetu iwe ni ilmu yenye manufaa. Mwenyezi Mungu inshallah atupe ilman nafi'an. Mwenyezi Mungu inshallah atupe nyoyo zenye kumwelekea. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana قرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، واخل أتقيا مع علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. وفهمناها سليمان وكلنا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.